Listi ya kuweka wachezaji ambao wana uwezo mdogo ni makosa ambayo sisi Watanzania inabidi tujifunze, kwa sababu kuna wachezaji wa tough game na kuna wachezaji wa timu ambazo mnacheza nazo za kawaida. Kwa mfano, ukichukulia timu wachezaji aliyowaacha,
Kile kikosi ya kwanza. Kile kikosi sio.
ukiangalia Ajibu ilikuwa tegemeo la Yanga kwa ajili ya Majalo. Haya, ukija Simba ukiangalia midfield Mkude. Ukija Kichuya tunamchukulia kama spoiler, yani mharibifu wa plani ya timu ambayo wanacheza nayo. Sasa wewe unapomwacha Mohamed Hussein katika milindimo yote ya kombe la klabu bingwa ngazi ya robo finali, wale ndio wamepambana na Waarabu, wamepambana na Wakongo, wale wanaelewa maana ya kupambana na timu ambazo zinawazidi uwezo. Sasa tukija upande wa pili, kumlaumu kocha wakati mwingine si vizuri. Mfumo wetu sisi wenyewe mbovu. Miaka ya nyuma mpaka wanapatikana kina Tenga, kulikuwa na kombe la taifa. Mikoa yote ilikuwa inakusanyika upande mmoja, timu zao za mikoa, ile ilikuwa kwa ajili ya kutafuta wachezaji wazuri. Sasa hivi wachezaji wazuri wanachukuliwa kwenye ligi kuu. Ligi daraja la pili ambayo ina wachezaji wazuri, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye yuko timu ya taifa. Ligi daraja la kwanza wachezaji wazuri hakuna ambaye yuko kwenye uwanja nani, kwenye timu ya taifa. Tunachukua wale wale wachezaji wa ligi kuu ndio wanacheza. Inakuwa kama ligi kuu combine ndio inaitwa timu ya taifa. Kwa sababu ule ulikuwa mchezo wa kwanza, hatuwezi tukaitabilia. Pengine labda kutokana na kipigo kile tunaweza, kocha anaweza akabadili mwelekeo, akabadili formation, tukafanya vizuri.